Mambo vipi mtazamaji wa Mawengi TV, bado tukiwa tunazungumza michezo na leo tunachambua mchezo kati ya Namungo na Azam FC, mchezo ambao ulimalizika kwa Namungo kuibuka na ushindi wa mabao 3 Namungo, na Namungo imekuwa kama ni sehemu ya kwenda kuchukua point 3 kwenda kwa dimba la Azam Complex. Ni naye mchambuzi wa masuala ya michezo Ramadhani Faraji ambaye utakuja kuzungumza kitu gani ambacho kinaikumba Azam FC kila kukicha na kila msimu tunaona sajili wachezaji wengi sana ambao watu wengi wana matarajio makubwa kwamba wanaweza kawa ni watu ambao wanakuja kuchallenge ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao kifupi wameumisi muda mrefu sana, lakini mimi nisichambue, ninaye Ramadhani Faraji Mswahili, mtaalamu wa masuala ya michezo. Mambo anasemaje mzee?
Mungu mwema.
Mungu mwema. Bwana, jana nadhani umetazama mchezo wa Azam FC dhidi ya Namungo, mchezo ambao Azam alipoteza kwa mara nyingine tena baada ya kutoka kupoteza dhidi ya Young Africans. Kitu gani kimewakumba? Walitumia nguvu kubwa sana kwenye dabi ya Dar es Salaam au Azam kuna kitu kingine ambacho kinawakumba au kinawasibu mpaka kupoteana kwenye ramani ya ushindani?
Ukiwatazama Azam game yao dhidi ya Yanga walitumia nguvu kubwa sana kwenye ile mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Walipoteza kwa goli 3-2. Baada ya hapo hii game iliyofuata dhidi ya Namungo unawatazama Azam kwamba walitumia nishati kubwa wakachoka. Unamtazama Amoa, unamtazama Akaminko, unamtazama Faisal Salum Abdallah. Siku ya jana walikuwa wako hoi, yani kwamba walicheza lakini hawakuwa na energy ambayo tumeizoea, hata Sila pia. Kwa maana hiyo sasa Azam huwa wana tabia wanapokutana na Simba una Yanga wanakania mechi. Na kama ulifuatilia management yao iliahidi kutoa kama shilingi milioni 500 endapo watawafunga Yanga. Kwa wachezaji walivuja sana jasho kwenye mechi ya Yanga. Ilipofika game ya Namungo imekuwa ni tofauti. Ukitazama mwenendo wa Namungo sio mzuri msimu huu. Michezo 6 walikuwa hawajapata matokeo ya pointi 3. Wamemfurusha, wameachana na kocha aliyekuwepo Cedric Kaze. Kaze ameondoka, amebakia na timu Dennis Kitambi ambaye ni caretaker. Game ya jana Kitambi amebadilisha baadhi ya wachezaji, amekwenda amepambana, amepata matokeo na magoli ambayo aliyapata Namungo ni magoli rahisi sana. Unaangalia dakika ya 10 tu wanapata goli.
Mimi kabla hujaenda kwenye magoli, mimi kuna swali langu nataka nikuulize kidogo kwamba Azam kwamba yani tuseme ile kauli ya kusema, ile kauli ya Fiston Mayele kwamba akikutana na timu kubwa wanakamia, lakini wakikutana timu ambazo wanasema ni madaraja ya chini wanacheza kama wao wanavyocheza.
Yes.
Hii kauli tuseme ndio inaendelea kuitafuna Azam au kuna kitu kingine cha ziada?
Kama mwanzo nilivyozungumza, Azam akutana na Simba au akutana na Yanga anakania gemu, anakaza. Unaona kabisa hii ni bonge moja wa timu yani ambayo inaweza kuwa challenge Yanga, inaweza kuwa challenge Simba. Wanakutana na Namungo, wanakutana na watu kama Ihefu, unaona na Azam wanacheza kawaida mpaka kupoteza matokeo. Yani anakubali kufungwa ni timu ya kawaida.
Kwa aina ya kikosi ambacho kilichopo Azam hivi sasa, wana yani ile nguvu ya kwenda kukamia timu kubwa wanastahili kuwa nayo au wanatakiwa wacheze kama timu kubwa kila mechi?
Inapokuja issue ya timu kubwa, mimi kidogo nachelea kusema kwamba Azam ni timu kubwa. Azam ni timu ambayo inakuja kuleta ushindani kwenye ligi yetu. Mfano Misri kuna Al Ahly, pia kuna Zamalek. Wale Piramidi ni kama timu ambayo inakuja kuwa challenge wale magiant. Ndio kama Azam wanakuja kuwa challenge Simba na Yanga. Lakini kusema kwamba wanawekeza nguvu moja kwa moja wa compete na Simba na Yanga, bado wana safari ndefu. Ila mwisho wa siku wakijitambua, wakibadilika, Azam wana uwezo wa kuwa challenge Simba na Yanga na kupata matokeo kwenye hii michezo mikubwa. Pia wana uwezo wa kupata matokeo kwenye timu za kawaida wakiwa nyumbani au wakiwa ugenini. Lakini ile kukania tu Simba na Yanga huenda ikawaharibia Azam. Tunakumbuka msimu uliopita baada ya Yanga kuwafunga Azam 3-2, mechi iliyofuata Azam walipoteza. Msimu huu Yanga amewafunga Azam 3-2, mchezo uliofuata dhidi ya Namungo wamepoteza. Kwa hiyo unaona kabisa Azam ni timu ambayo ina usajili mkubwa kwenye ligi yetu. Naamini usajili wa Azam huenda ukawa ni mkubwa kuliko Simba na Yanga. Ila anayefanya selection ya wale wachezaji ni nani? Anayefanya scout wa wale wachezaji ni nani? Unaweza ukapata shida. Azam ndio ina mawinga bora katika ligi yetu, yani katika ligi kuu yenyewe ndio mawinga bora kuliko klabu yoyote inayocheza ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini unapokuja katika issue ya pichi, Dakika 90 Azam wanashindwa kudeliver kile watu ambacho wanakiamini, inaonekana tu kwamba ni wakaniaji. Kwa hiyo mwisho wa siku Azam wakija kubadilika, mimi naamini watakuja watoe ushindani halisi ambao tunautegemea kwenye ligi yetu hata kimataifa.
Sasa kama timu ina wachezaji bora na imefanya usajili bora, lakini bado matokeo yake imekuwa ni kama ya kuungaunga, shida nini? Shida ni benchi la ufundi au shida ni maandalizi ya kila mechi ambayo wanakuwa wanakwenda kucheza?
Shida nayoiona mimi ipo katika maeneo tofauti tofauti. Shida inaanzia kwenye management. Management ni ile ile, unamkuta mtendaji mkuu wa Azam ni yule yule. Yaani wale viongozi wanabadilishana madaraka, leo yupo huyu, kesho yuko huyu. Ndio maana unaona Popat kwa muda mrefu yupo. Na sajili viongozi wanahusika nazo kwa 100%. Kwa hiyo shida inaanzia kwenye management, unakuja kwenye benchi la ufundi. Mfano rahisi na wa msimu huu, Azam ilimtambulisha kocha wake mkuu ni Yusuf Dabo. Lakini baadaye shirikisho la soka Tanzania TFF likatoka na takwimu kwamba kocha Dabo ana leseni B ya CAF, hastahili kuwa kocha mkuu kwenye klabu hiyo. Baadaye Azam wakamtambulisha ambaye ni kocha msaidizi anaitwa Bruno Ferri kutoka Ufaransa, ndio kocha mkuu, lakini before yeye alikuwa ni kocha msaidizi ambaye anamsaidia Dabo. Na hata kutazama game zao kuna wakati anatambulishwa Dabo kama kocha mkuu, kuna wakati Ferri kama kocha mkuu. Kwa hiyo hiyo shida inaendelea kuwatafuna paka kwenye benchi la ufundi. Nani ambaye ni msemaji wa mwisho kwenye benchi? Nani boss wa ile benchi? Yusuf Dabo au Gomez, Bruno Ferri? Hapo ndo kuna changamoto. Alafu tunakuja kwenye issue ya wachezaji. Fei ametoka kutumika kwenye mchezo uliopita ambao ni mchezo mgumu dhidi ya Yanga. Nishati yake inaonekana imetumika kiasi kikubwa, alipaswa aanzie nje au acheze dakika chache. Kwa nini kacheza dakika zote? Hapo ndo napata mashaka, kuna wachezaji wanacheza kwa matakwa ya uongozi au waonekane wanacheza kutokana na thamani walionayo au sajili zao zilikuwaje, zilikuwa zina nginja nginja, aendelee kutumika, aonyeshe alichonacho. Kwa hiyo unaona kabisa management na feli, benchi la ufundi na feli, na wachezaji hawapati ile shinikizo kwamba ile ni klabu kubwa na wao ni wachezaji wakubwa waweze kupambana. Kwa hiyo hicho ndo kinaiathiri timu ya Azam.
Kwa hiyo maana yako nataka kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa ya kikachero yanatakiwa yafanyike, ikiwemo kuanzia benchi la ufundi mpaka viongozi. Wewe ukipewa nafasi ya kufanya mabadiliko benchi la ufundi kwa mechi ambazo zimeshachezwa, utakuwa uko sahihi kwamba Azam wafanye mabadiliko ya benchi la ufundi?
Kabla ya benchi la ufundi, management jitathmini kwanza. Huenda wakawatoa wale waliopo kwenye timu, alafu wakaja watu wengine wa kufanya kazi, wakafanya kazi na ikaonekana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kwa benchi la ufundi. Wenyewe kuanzia juu mpaka chini kila kitu ni hewara. Naposema ni hewara nafikiri nimeeleweka. Kila kitu wenyewe ni sawa, kila kitu ni sawa, kinachokuja kinachoenda sawa. Wakifanya mabadiliko kwenye management inaweza ikawasaidia, mwisho wa siku akaja wakawa na timu moja imara sana. Ashum ichukue ile Azam ilivyo vile vile, alafu ndio iwe Simba, alafu Simba iwe Azam. Wale Azam wanaenda kuwa mabingwa. Yaani Azam ambao wanabadilika kuwa Simba na kwenda kuwa mabingwa.
Wewe unahisi kwa nini, yani kwa nini Azam wanakuwa na kikosi bora lakini matarajio yanakuwa ni tofauti na kile ambacho watu wengi wanakitegemea? Kwa kama ulivyosema wewe kwamba ukichukua kikosi cha Azam ukikipeleka Simba wanakuwa mabingwa. Shida ni nini?
Shida tunarudi kwenye management. Wao wanaamini wapo kwa ajili ya kushiriki ligi kuu, lakini si washindani. Ushindani wao unakuja kwenye mechi za Simba na Yanga, ndio wanajitutumua msimu huu tunautaka ubingwa. Baada ya hapo baadaye wanakuja wanakuambia wanataka wamalize katika nafasi ya 4, ya pili, ya tatu, ya pili, ya tatu. Ikishindikana wamalize nafasi ya 4, lakini unaona kabisa Azam sio timu ambayo inakuja kuleta ushindani kwenye ligi kuu, kuja kwa challenge Simba na Yanga kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo wanatakiwa wakae waje na falsafa zao, filosofi zao, kuanzia management mpaka kwenye timu. Hii project ya miaka mitatu ije tulipe, tuje tufanye kitu kikubwa. Hata msimu ambao Azam walikuwa bingwa wa ligi kuu tunakumbuka sote. Baada ya Yanga kumchezesha Cannavaro mwenye kadi tatu za njano, no, ilikuwa ni kadi nyekundu. Yanga akawa anashughulikia ile swala kwamba kadi haikuwa ya halali, lakini Cannavaro alitumika na Yanga akapata ushindi. Yanga akaja kupokwa pointi 3 ndio zikambeba Azam kwenda kuwa bingwa. Endapo Cannavaro, yani namzungumzia Nadir Haroub Ali Cannavaro, asingetumika kwenye ule mchezo, alafu Yanga angeshinda, Tungezungumza Azam waje kuchukua ubingwa. Kwa Azam wana changamoto kuanzia kwenye management, wanawekana kwa kufahamiana nao, walete watu wa kazi waje wafanye kazi. Mwisho wa siku utaiona Azam italeta mapinduzi makubwa. Tunaamini baada ya Mtibwa kuja kuwa bingwa 1999 na mwaka 2000, yani karne ya 20 na karne ya 21, walifunga karne ya 20 wakafungua karne ya 21. Tuliamini Mtibwa atakuja afanye makubwa sana, lakini kashindikana baadaye. Amekuja Azam, tuliamini ni timu bora ambayo inaweza kufanya mambo makubwa, lakini imeambulia ubingwa tu mwaka 2013 14 kitu kama hicho. Baada ya hapo haijafanya kitu kingine cha maana. Inaleta wachezaji wenye quality ya hali ya juu kutoka maeneo yote ya Afrika, lakini wakifika hapa hawafanyi vizuri. Wakimaliza mikataba wakienda Simba na Yanga, wachezaji wanashine. Wameondoka wachezaji kama wanne, aliondoka Nyoni, aliondoka Boko, aliondoka Manula, akaondoka Kapombe, wakaelekea Simba Sports Club. Simba amemaintain ubingwa mara 4 mfululizo, Simba anachukua ubingwa. Lakini wachezaji wa kuwepo Azam walichukua ubingwa mara moja na wakufanya kitu. Kwa maana hiyo unaona Simba na Yanga wako serious, wanajua wanachokifanya, ila Azam wapo hapo tu.
Unasema msimu huu watu wanasema Dabo anajaribu kutumia wachezaji ambao aliwasajili yeye kuaminisha viongozi kwamba hawa wachezaji wana kitu, akiwemo jitu la jitu kabisa Alassane Diao. Hii ni kweli kabisa, wachambuzi mmekuwa mkizungumza hivyo.
Kwanza Diao amepitia challenge nyingi ikiwepo kwamba anamaliza kuku wawili na chapati 8, akasema hapana nkula kama wengine. Diao ni mchezaji mwenye hate na ana weight, ni mchezaji ambaye ana uwezo kwenye mapambano, na kutokana na umbo lake ilivyo pia ana spidi kubwa sana akitokea pembeni, lakini bado hajadeliver kile watu wanachokiamini. Hata game iliyopita hakucheza kabisa kwa dakika 90 na Azam walipotea. Waliocheza asilimia kubwa ni wale ambao tumezoea kuwaona. Unaweza ukawapanga, amedaka kipa wa boli Idrisu, unamwona Amo alikuwa ndani, Lusajo Mwaikenda alikuwa ndani, Sidibe alikuwa ndani, kina Faisali, kina Akaminko, kina Bajana, wale wale ambao tumewazoea walikuwepo, na wakiwa national team wale ambao wanacheza Tanzania tunawaona kitu walichonacho, wana perform, wanashindana. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama Dabo anataka kuwaaminisha kwa watumia wachezaji wake, ninaamini viongozi wa Azam wanashiriki pia kumwambia Dabo acheze, hakikisha fulani na fulani wanaanza kwenye kikosi.
Kwa naye anapangiwa kama alivyokuwa kocha wa Singida.
Wa Simba, wa Singida, ya inawezekana pia kama Idrisu game mbili kapasuka goli 6, huenda game ijayo akadaka tena Idrisu goli 6 ndani ya game mbili. Kwa hiyo Idrisu unaona kabisa ana changamoto, anafungwa magoli rahisi, lakini bado Azam wanamwamini na wasemi chochote. Kwenye mbao ndefu yuko Amada.
Kwa hiyo ina maana ni mkono wa mtu.
Na Foba. Inawezekana pia kuna shida pale Azam, lakini mwisho wa siku wakijitathmini wana uwezo wa kurudi kwenye piki wakashindana, na tukaongea vitu vingine vya maana kabisa kwamba Tanzania tuna timu tatu zina uwezo wa kutupeleka robo finali au semi final, klabu bingwa pamoja na shirikisho, lakini sasa hizi bado tunasimama na Simba na Yanga kwamba wanaweza kufanya kitu. Azam hatumzungumzi, yani ni mwepesi kabisa, anaweza kacheza hata na TSJ, timu ya waandishi wa habari.
Ramadhani Faraji, mdau na mchambuzi wa masuala ya michezo ambaye tumezungumza naye hapa kuhusu mwenendo na aina ya trend ya matokeo ambayo Azam amekuwepo nayo kwa hivi karibuni. Kila msimu wanafanya usajili wenye wachezaji ambao wana gharama kubwa, lakini kinachokuja kutokea ni kwamba matokeo yanakuwa ni tofauti na matarajio mpaka msimu unakuja kuisha, wao wanakuwa wameambulia nafasi ya tatu kama sio ya nne. Mimi ni Benedict Misana, hii ni Mawengi TV. Subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata matukio na taarifa ambazo zinajiri za michezo kutokea hapa nchini Tanzania.